Ndio jamaa anataka kuunganisha vijana wote. Sasa iko sawa? Na sisi tumemleta Nakuru Town West. Atakuwa hapa siku mbili, kesho tutakuwa tunaelekea huko East na tumesema anzie kuongelea hapo 140. Sasa iko sawa? Na mimi naitwa Joshua Wanjala Ngotoa ama Waingo FBI kiongozi mwenyewe. Mheshimiwa Salasya, karibu uongee na watu wa Kaptembwa. Asante sana.
Haya, watu wa Nakuru, vijana power. Bas, leo tuko hapa Nakuru, tuko na safari ya kuhamasisha vijana pamoja. Na mimi nilikuwa mkaaji hapa Nakuru, pale inaitwa Bangladesh Banga. So pale ndio nilikuwa nasoma pale town campus na nikakuwa pale student leader. Nilikuwa nakuja nachukua watoto pale bondeni, tunaenda pale asante. Nachukua pale watoto bondeni, tunaenda pale Kenyatta. Wale wanaweza kumbuka nilikuwanga pale. Na agenda fanya mimi ni kuanza kuzunguka, ni kuhamasisha vijana wetu ili ya kwamba vijana tupendane. Na unajua vijana wako na mashida mingi sana. Shida ya kwanza ni kazi. Na unajua mimi nimejifunza kitu kimoja, na ule ulikuwa uongozi wa Moi. Na wakati nilikuwa huo wakati wa Moi, ukifuatilia historia, aliangazia mambo ya industrialization. Ndio ulikuwa unaona makampuni zetu zilikuwa zinafanya kazi. Makampuni kama zile za kina Eveready, zile za kutengeneza mambo ya yote zilikuwa hapa. Hatukuwa tuna import kitu chochote kutoka nje. Asante sana. Hiyo ndio imefanya nikasema lazima kuanza kuhamasisha vijana na tudumishe, kwa sababu ukiangalia vijana, huwezi pata mama ameenda kuvunja duka, huwezi pata mama ameiba pikipiki ya mtu, huwezi pata mzee ameenda kuvunja duka ya mtu, lakini ni sisi vijana ambao tuna involve kwa hayo maneno. Hiyo ndio fanya niweze kuhamasisha vijana tupendane. Ukiona mwenzako maybe amejiinvolve kwa mkono mrefu, tunaweza muongelesha kama vijana ili ya kwamba watu wa Kaptembwa hapa wakuwe na amani, kwa sababu nothing comes on a silver plate. Na mimi nilichaguliwa kama sina chochote, na wakati nilichaguliwa hivyo ni kwa sababu nilifanya bidii sana. So nataka vijana tukuwe na bidii kwa maisha, alafu na pia tupunguze mambo ya pombe kidogo, ili ya kwamba tukuwe responsible people, si ndio? Alafu muhimu sana kuambia wale ambao wako sasa, serikali ambayo iko itafute, kwa tusiambie watoto wetu waenda kufia kule Saudia. Watoto wetu wasichana wanakufia kule Saudia kwa sababu hakuna kazi hapa. Ndio hiyo ndio maana nataka serikali ambayo inakuja ikuwe ni serikali ambayo imeweza kufanya mambo ya industrialization. Ndio? Na inawezekana. Na mimi kama Peter Salasya niko hapa, mimi nauliza, unajua mimi niko kama ule mtu alikuwa amedharauliwa. Wakati nilikuwa natafuta kiti cha ubunge, nilikuwa na mashida mingi sana. Shida ya kwanza, sina bibi, sina mtoto, sina nyumba, sina chochote. Lakini nilikuwa na vision ya kwamba nikichaguliwa nitakuwa kiongozi mzuri. Hiyo ndio sasa imenipatia nafasi ya kuunganisha vijana wote wa Kenya ili ya kwamba ikifika 2027 tukuwe na sauti moja. Sisi vijana ndio tumeachia wamama kazi ya kuchagua viongozi. Ndio na ikifika na sisi ndio tuko na matatizo mingi. Sasa nataka tushike IDs, na wakati jopo la IEBC inaenda kutengenezwa, to make sure kwamba tumeregister kura zetu ili ya kwamba ikifika 2027 we must demonstrate that we want the leaders who can stand with the gap. Na kando na hiyo, mimi juzi nimeona kule Burkina Faso kumekuwa na ule anaitwa Traore. Traore ni kijana mdogo na miaka 33. Mimi 2027 nitakuwa na miaka 35, naingiza 35. Sasa kama wataselect na vijana mseme mnataka kijana mwenzenu, mimi nita sacrifice kitu na tuende mbele, kwa sababu kama masomo tunayo, kama mipango tunayo. Sasa nyinyi watu wa Nakuru hamwezi tukaenda kupangwa kila wakati, lakini muhimu sana tudumishe amani, tupendane, tusiseme huyu ni wa wale wala nini. Kama uchumi ni mbaya, ni mbaya kwa sisi wote. Kama uchumi ni mzuri, ni mzuri kwa sisi sote. And that is why we must speak as one people, not knowing that huyu ni wa ile, wale ni wa ile. Huwa anasema jirani huletwa na Mwenyezi Mungu na marafiki watu utafuta. Sasa sisi ni majirani, ukuwe umependa jirani wako ili ya kwamba ikifika huko mbele tutengeneze uchumi hapa. Na mimi nataka niulize watu wa Nakuru wa Kaptembwa, mnaniruhusu niunganishe vijana? Niunganishe vijana wa Nakuru? Niunganishe vijana wa Nairobi? Popote Kenya, si ndio? Asanteni sana, Mungu akabariki. MCA yuko wapi?
Yes, jambo, habari zenyu? 2027 ya majenzi. Sisi kama vijana tumeamua kujituma. Karibu sana Mheshimiwa Salasya, karibu Nakuru, na tunaomba utembee tena. Mimi 2027 I'll be vying for MCA Shabab Ward 2027. Kijana wa kazi. Tumekaribisha Salasya arudi tena. Wapi makofi yake? Na bado tunawakumbusha mheshimiwa wetu Arama anafanya kazi. 2027 tumkumbuke kama MP, ametupigania kama vijana, si ni kweli? Na tunasema ukiona Arama, ukiona Arama, asanteni. Mimi nasimama Shabab MCA 2027. Asante sana.
Haya, amesema anaitwa nani? Anaitwa Saidi. Amesimama wapi? Hebu rudia.
I'll be vying for MCA Shabab Ward 2027. Gen Z.
Haya, mwingine tena yuko wapi?
Mimi ningependa kusema enyewe huu ni Salasya. Kama mjui, mnaingia hata Facebook mnaona huu ni MP wa huyu. Sisi MP bwana president, coming president wetu Gen Z. Sisi tuko na car wash hapa, lakini car wash yetu imesimama juu hatuna maji. Maji ni 6,000 peke yake. Huwezi tu boost tafadhali. Sisi ni majenzi tunajing'ang'ania. Tafadhali, mimi nimesema, yeye ameongea, si ndio? Sisi imesimama, tuna maji. Tafadhali ongea na yeye, si ndio? Haya, haya.
Haya. Vijana power! Vijana power! Mnafurahia kuona president? Nafurahia pia mimi kwa leo, mimi Lawrence Oduor wa Siaya, mimi ni mkaaji wenu hapa Nakuru Town West. Nafurahia tena kuona rais. Arudi tena na arudi. Pamoja.
Watu wa 140 mko sawa? Wacha nikaribishe Nuru Okanga kuja asalimie mwananchi Nairobi. Ako wapi Nuru Okanga kuja? Ako wapi? Nuru Okanga, karibu ndugu yangu kutoka bunge la mwananchi Nairobi. Wapi nuru yake?
Haya, vijana wewe, Gen Z mupo? Mumeona PK? Mumefurahia? Mumeona Okanga? Mumefurahia? Niendelee kuwa hapo upinzani? Niendelee kufinya? Nifinye? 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 Nakuru oye! Nakuru ria! Nakuru tibi! Mimi sina mambo mengi. Niko hapa na kiongozi Salasya ambaye amenisaidia, ameniletea kitanda kule nyumbani, akajenga nyumba. Sasa mimi ni kuweka tu ndani. Jambo la pili, huyu kijana ambaye mnamuona hapa anaweza kuwa kama Adamu Traore. Mnajua Traore? Mnamjua? Mnajua Adamu Traore? Si mnaona venye anafanya kazi Burkina Faso? Sasa ninyi majenzi, uongozi iko kwa mikono yetu. Hawa wazee wakuja watujoin, na kama hawataki kutujoin, sisi hatutawajoin, na uongozi ni yetu. PK oye! PK oye! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Twende mpaka soko Mjinga.
Gen Z, mnafurahia kuona president? Kwa majina mimi ni kijana wenu wa hapa, mimi ni Lawrence Oduor wa Siaya. 2027 nang'ang'ania ubunge Nakuru Town West. Vijana tunaweza ama hatuwezi? Si tumechoka na uongozi mbaya. Tumechoka na uongozi mbaya. Haya, wacha nikaribishe Nuru Okanga aseme jambo.
Wapi ndugu yangu Nuru Okanga? Huyo ndio bunge la mwananchi Nairobi, mchapakazi. Ako wapi Nuru Okanga?
Haya, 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 haya. Haya, haya. Haya. Vijana oye! Gen Z power! Gen Z viva! Gen Z muko? Asanteni sana. Haya, mtulie vijana. Vijana mtulie. Haya. Mnanijua? Mimi ndio naitwa Nuru Maloba Okanga. Mnajua mimi ndio kijana ambaye nimesimamia upinzani hapa Kenya. Nifinye ama nisifinye? Nisifinye ama nifinye? Nifinye? Nikaze hiyo nati? Nikae hapa upinzani? Nifinye? Nakuru nifinye? Mnaniambia nifinye? Na mimi nitafanya venye nyinyi mnataka. Jambo la kwanza, niko na mambo matatu. Sisi vijana tumetumika kwa muda mrefu. Hawa wanasiasa wakitaka uongozi wanatafuta vijana, wakishapata wanaenda kuficha huko mali zao. Lakini raundi hii, semeni raundi hii, raundi hii, raundi hii, tunajua uongozi iko kwa mikono ya Gen Z. Na tukiwa hapa na Salasya anakaa kama yule Traore, President wa Burkina Faso, President mchapakazi,